Serikali hii ya awamu ya tano imefanya maamuzi ya makusudi ya kumlinda mtoto wa kike. Serikali inataka kuona mtoto wa kike anaanza chekechea, anamaliza mpaka form 6, ataenda chuo kikuu. Na nyie Kilimanjaro wasomi mna nani, alafu inakuwaje nani, alafu watoto wadogo. Kilimanjaro wilaya ya Siha haipendezi. Mwaka jana mmeweka mimba wanafunzi 57 na kati ya hao ni kesi 6 tu ndio zimefika mahakamani. Nasikia mnakubaliana kubaliana huku mnalipana ng'ombe. Mimi nataka niseme, tukikamata mtu amemweka mimba mwanafunzi, tukikukamata umemchumbia mwanafunzi, tukikukamata umeoa na upeleka ng'ombe kwa mwanafunzi, kwanza tafakari umri wako, alafu ongeza adhabu hii ya miaka 30. Hivyo utarudi wewe. Una miaka mingapi sasa hivi? Una 40 eh? Ongeza 30. Na kule hatuhesabu usiku na mchana, ni mchana mchana tu. Maana gerezani kuna utaratibu wa kuhesabu usiku na mchana siku mbili. Kule usiku na mchana ni siku hii miaka 30. Utarudi wewe. Acha na kabisa na wanafunzi. Ukimwona mwanafunzi acha kabisa. Na nina taarifa Siha, siku hizi mna hela, mnauzauza biashara, mnabeba watalii, mmenunua pikipiki na vibajaji. Mnapenda sana kwenda ushala ushala, mnapita pita pale. Unaangalia saa, unajua saa hii saa 9 na robo watatoka sasa hivi. Unaanzia safari isiyokuwa na macho wala kisogo. Unaenda kupita shuleni, unarudi, unasubiri watoke, alafu upite lifti. Ole wako, tukikukamata lifti kwa watoto, shauri yako. Na wale wataalamu wa kusalimia wale, unamsalimia mtoto mwanafunzi siku nzima mara 4 mara 5, wewe utakuwa na mambo yako wewe. Asubuhi tu habari za saa hizi, habari za mchana, habari za jioni, habari za jioni. Sasa unamsumbua bure, mwache akasome. Acha na kumsalimia salimia. Jambo hili lazima tushirikiane sote, tuhakikishe kila mmoja anakuwa mlinzi wa mtoto wa kike. Mke wa rais wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete alisema, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Sasa kama ni wa kwako unahangaika naye nini? Mwache aende shule.